Habari zenu jamani, mko poa eh? Mko shwari? Mimi jamani, kama mnavyoniona niko poa kabisa, niko vizuri. Naamini hata wewe unayeniangalia pia uko vizuri. Leo jamani, kama kawaida yetu kwenye kipindi chetu mapenzi na mahusiano, tuko hapa jamani kwa ajili yako kukupa wewe mbinu tofauti tofauti. Na leo jamani, kuna mada tamu sana. Yaani, kabla hatujaendelea, kama bado haujasubscribe, hebu kwanza subscribe. Kuna kidude chekundu hapo chini hapo kimeandikwa subscribe, kibonyeze hicho kwanza, ili kila ninapoposti uwe wa kwanza kuona video. Video ya kukufunza jamani kwenye mapenzi na mahusiano. Unajua swala zima la mapenzi na mahusiano jamani ni swala nyeti, ni swala fulani hivi amazing. Kwa hiyo hapa unapata madini juu ya kuyanogesha mapenzi yako, kunogesha ndoa yako, kumnogesha huyo unayempenda na nini na vitu vyote kuhusu mapenzi na mahusiano unavipata hapa. Ukitaka akuoe haraka, mambo haya matano ninayoenda kukuambia yatakusaidia. Unajua wanawake wengi hawaingii kwenye mahusiano kwa ajili tu ya kujifurahisha ama wachezewe waachwe. Kila mtu anaingia kwenye mahusiano mwisho wa siku aje kupata ndoa. Kwa hiyo kama wewe unahitaji kuipata hiyo ndoa, mimi niko hapa kwa ajili yako jamani. Niko hapa kwa ajili yako. Hiyo ndoa tunaenda kula ubwabwa suni. Lakini pia usiache kuacha komenti yako. Nasoma komenti zote. Ongea chochote, sema tufanye nini kwenye video zijazo, nitafanya kwa ajili yako. Sasa tunaenda kwenye mada yetu moja kwa moja. Jambo la kwanza la kufanya ili huyo uliye naye akuoe kwa haraka sana. Cha kwanza, uwe mcha Mungu. Kwa nini nakwambia uwe mcha Mungu? Kwa sababu wanaume wengi wanaangalia mwanamke mcha Mungu. Mwanamke mcha Mungu ndo atakayewalea watoto. Kwa hiyo mwanaume ikifika kwenye swala la kuoa, anaangalia kwanza huyu mwanamke ni mcha Mungu, kwa sababu mama ndo anayelea watoto. Kwa hiyo wewe ukiwa humjui Mungu, wewe hujui chochote kuhusu Mungu, hata watoto wake hakuna kitu utawafundisha, utawapeleka chaka. Kwa hiyo mwanaume anayejitambua ataangalia swala zima la mwanamke anayemcha Mungu na anayemjua Mungu, ili watoto wake watakapokuja kuzaliwa basi wafunzwe na walelewe katika misingi ya kimungu. Kwa hiyo wewe sasa unayetaka ndoa, kama ulikuwa hueleweki eleweki dada, anza kukaa sawa kwenye swala la Mungu. Uone kama huyo bwana mkubwa hajakuoa. Utakuja kunishukuru hapa. Haya, tunaenda. Jambo la pili, tabia nzuri. Wewe kama unatoka unaenda kidimbwi dada, unalala kidimbwi huko, unarudi asubuhi, wewe mishemishe hazikuishi, utafikiri umelishwa miguu ya kuku. Akikupigia simu mara niko kidimbwi, mara leo niko sijui kwa nani nani, mara anaona kabisa huyu sio mwanamke wa kumuoa huyu. Hivi nikishamuoa hapo nyumbani mbona atakuwa hata hakai? Sasa hiyo nyumba itakuwaje? Mimi nikitoka na yeye nyuma anatoka. Yaani itakuwa tafulani. Kwa hiyo tabia nzuri. Tabia nzuri kuanzia matendo yako, unaishije na watu, heshima. Kwa sababu tabia nzuri inabeba ndani yake heshima. Unawaheshimu vipi watu? Una adabu? Hakuna mtu anataka kuoa mwanamke hana heshima, hana adabu, hana nini. Hivi hata huko kwa wazazi wake anakupelekaje wewe? Si ndio ile ujitambui kwa wazazi, unaenda umewavalia wazazi kimimi. Unaenda kwa wazazi umewavalia. Yaani wewe hujui hata hii nguo basi nivae klabu, hii nguo nivae naenda kwa wako, hii nguo nivae. Wewe huelewi.
Kwa sababu huna heshima na wala hujui vitu kama hivyo, wewe unaona ni sawa tu kwako. Kwa hiyo tabia ni kitu muhimu sana ambacho mwanaume muoaji anakiangalia. Wajifanye mzungu alafu unataka kuolewa na Mwafrika, my friend, utabaki hapo. Cha tatu cha kufanya ili uolewe haraka, ujipende. Ujipende wewe kama mwanamke. Mwanaume anapenda mwanamke anayejipenda. Jipende kuanzia kwenye mavazi, muonekano wako, jinsi ambavyo unajijali wewe kama wewe, unajitekea vizuri, mbunifu, buni mavazi mazuri ambayo ukivaa unapendeza, unaonekana vizuri, Usikae tu huko hueleweki eleweki yani. Yaani upo kama haupo, kwa sababu mwanaume huyu ambaye anataka kukuoa atafikiria vitu vingi. Kuna siku atataka atoke na wewe basi marafiki zake wakakuone, mtoke out na nini. Sasa wewe haujui hata wewe mwenyewe kujipangilia kama mwanamke. Hiki nikivaa kinanikaa, hiki nikivaa kinikai, nikivaa hivi napendeza, haujijali, haujipendi. Wewe mwanaume anakuambia twende basi tutoke out, unaenda unachukua mdira wako huko, hata umechanika wewe unavaa, unaenda. Huo ni hata aibu. Wanaume wanaona aibu, wanajua wewe ukienda hivyo unamwaibisha yeye. Mwanaume anataka mwanamke anayejitambua, mwanamke ambaye anajua kuvaa, anajua kujipangilia, msafi, anajipenda yeye kama yeye. Utaolewa haraka dada. Unakuwa umekaa upo upo tu. Unakaa na nywele kichwani mwezi mzima dada. Nywele zinaota mba mpaka ukurutu. Unategemea uolewe haraka. Eti kisa umemzoea huyo mchumba wako. Kisa umemzoea huyo mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano. My friend. Hey, ikija kwenye swala la kuoa, wewe mzoee tu. Mzoee tu. Wenzio huko nje wana mionekano mizuri, akitoka huko nje akiangalia hivi, anaona warembo wanameremeta tu. Wewe akija hapo ndani, mba unashuka namna hii. Alafu tegemea akiwaza swala la kuoa kuwaze wewe. Jambo la nne, ukitaka kuolewa haraka, kuwa mkweli, kuwa muwazi, lakini pia uwe mwaminifu. Kuwa mkweli wakati uko kwenye mahusiano. Yaani hapo ulipo sasa hivi kwenye hayo mahusiano yako, kuwa mkweli kama mtoto wa kike, jifunze kusema ukweli. Kwa sababu ukiwa muongo muongo unapoteza trust. Mtu anakuwa hakutrust, na mtu hawezi kuwa mtu ambaye hamtrust. Yaani wewe huaminiki aminiki tu, yani hueleweki. Unaweza sema niko mjini, kumbe hauko mjini. Uko huko unapopajua mwenyewe. Niko sehemu fulani, hauko. Sasa watu wengine kibaya zaidi, unajua sometimes, ngoja nikutolee mfano huu mmoja. Unaweza sema niko sehemu fulani. Niko sehemu fulani, kumbe haupo hiyo sehemu. Alafu kumbe mtu anayekuuliza yuko hapo hapo amekuona mwenzako. Alafu wewe unajiona wewe ndo mjanja tena. Mimi niko sehemu fulani, kumbe mwenzio anakuangalia tu hivi. Yaani ukipoteza uaminifu ni kitu cha msingi sana. Ukweli ni kitu cha msingi sana kwenye mahusiano. Na ukisha kuwa mkweli, mtu akisha kutrust na anaona kabisa huyu mtu ni mtu ambaye unaweza ukamtrust na ni kweli ni mwaminifu, ndo pale mtu anapofanya maamuzi hata ya kukuoa. Lakini hivi ueleweki eleweki hivi, anajua tu hapa hapana. Yaani huyu hata nikimweka ndani huyu, hapana. Namwacha nikitoka naenda kazini na yeye katoka kaenda kwenye mambo yake, haaminiki. Kwanza yani hata akitoka hapo nyumbani hana amani. Kwa sababu anajua ni wewe, yani unaweza kufanya lolote kwa wakati wote, na actually huwezi kuishi na mtu ambaye humwamini. Yaani kama mtu humwamini, hata amani ya moyo unakuwa huna. Kwa hiyo mwanaume muoaji hawezi kukuoa wala hawezi kukufikiria wewe kwamba huyu anaweza kuwa wife material. Kwa hiyo jifunze kuwa mwaminifu, jifunze kuwa mkweli katika mazungumzo yako, kuwa muwazi, Kama kitu ni A sema ni A. Kama ni B sema ni B. Usidanganye danganye. Jambo la tano la kufanya ili uolewe haraka, uwe mtiifu. Uwe mtiifu sio tu kwa huyu mume wako ambaye uko naye kwenye mahusiano. Uwe mtiifu pia hata kwa familia yake, wazazi wake, ndugu zake. Uwe mtiifu. Unajua sometimes mwanaume anaweza akawa anataka kukuoa, si ndio? Lakini kama sio mtiifu kwa ndugu zake, ikifika kwenye swala la ndoa, basi wale wazazi watakaa na mtoto wake, watamwambia huyu sio mwanamke wa kumuoa kwa sababu sio mtiifu. Kwa hiyo na swala la ndoa sio la mwanamume peke yake, bali linahusisha upande wa ndugu zake. Kwa hiyo kuwa mtiifu kwa ndugu zake, kuwa mtiifu, na ndani ya huo utiifu kuna combine heshima, nidhamu, adabu na vitu kama hivyo ndani ya kuwa mtiifu. Kwa hiyo ukiwa mtiifu, my friend, my dear, my sweetheart, Ukiwa mtiifu tutakula ubwabwa, kwa sababu ikifika swala la ndoa, akipeleka mezani kwa wazazi wake, wazazi wanalipitisha tiki, ubwabwa hatujala, si tumekula. Kuwa mtiifu dada, kuwa mtiifu tule ubwabwa. Kuwa mtiifu upate ndoa. Kuwa mtiifu tupige vigelegele. Jamani, natamani niendelee, Lakini mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Jamani, nakumbushe tena, kama bado hauja subscribe, unasubiri nini? My dear, unasubiri nini? Hebu subscribe, subscribe tu. Yaani gusa tu hapo. Hivi unapitwaje na vitu kama hivi? Utavipata wapi? Where? Wapi utaviget, my friend? Subscribe hapo chini. Mwambie rafiki yako. Rafiki yako amwambie rafiki yake. Jamani, mapenzi na mahusiano ndo habari ya mjini. Usisahau kuacha komenti yako pia. Niambie ni nini unatamani nikizungumzie. Nitakizungumzia kwa ajili yako. Na niwakumbushe tu pia, nasoma komenti zote. Kwa hiyo andikeni komenti hapo na nitazijibu komenti zote. Jamani, nawapenda sana.